Amani naye. Narudia, Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 14. Neno la Bwana linasema, kwa hiyo wapenzi wangu, mkiwa mnaingojea siku ile, fanyeni bidii kuwa safi, fanyeni bidii kuwa safi kabisa, bila hatia mbele ya Mungu na kuwa na amani naye. Na kutia moyo mwanamke mwenzangu uliyeamua kuokoka na kufuata Yesu, na neema ya Bwana ikawa juu yako, Yesu Kristo akakupa nguvu ya kusimama imara hadi siku ya leo kwenye wokovu. Bwana anazidi kututia moyo na kusema kama tunaingojea ile siku, tufanye bidii kuwa safi. Yaani kila siku, kila wakati tunapaswa kuwa na bidii ya kuwa safi. Sio kuwa safi kimwili kwa kufua mavazi hapa, hapana, hapana. Naongelea kuwa safi katika roho, kuwa safi kwenye vazi lako la rohoni, matendo yako yawe safi, ujitenge na dhambi, ujitenge na uovu. Fanyeni bidii kuwa safi. Bwana anatusisitiza tuzidi kuweka bidii kuwa safi. Haleluya, tuwe safi kabisa bila hatia mbele ya Mungu. Hatia yote isipatikane kwetu. Bwana atakaporudi, tunapomgoja atakaporudi, ahakikishe kwamba ametukuta tuko safi. Hivyo na kushauri mwanamke mwenzangu, zidi kuwa safi, ongeza bidii, ongeza juhudi kuwa safi, ili Bwana atakapokuja asikukute na hatia yoyote, asikukute kuna sehemu vazi lako la madoadoa, asikukute kuna sehemu unadaiwa kitu na yeye, aidha kwamba hapo hujatengeneza, hapa haujawa sawa, hapa hujatubu. Uhakikishe umekuwa sawa na yeye Bwana, na kama kuna jambo unahisi bado halijawa sawa, muombe Bwana, piga goti, muombe Bwana, mwambie niondolee, niondolee hili. Na kama unahisi yamkini kuna vitu ambavyo tunakuwa tuvijui, muombe Bwana akukumbushe.